Asante sana Shua Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana Shua Boy Mnyama basi kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi ndugu yangu basi Samson Elias Andrea kutoka Mpanda Tanzania. Basi asante sana pia ndugu yangu Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Wote ambao basi imeendelea kunifuatilia mimi Mpoki Buyah Nkamina Mwandagasya. Tunasema sisi tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo uko tokako ni amani amani. Basi kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Amani hiyo hakuna maeneo mengine. Mashariki ya Kati nadhani hapo Kongo hapo nako pia mashariki mwa Kongo hapo nako pia ni kindumbwe ndumbwe chalia, mwenye kupata na apate basi, na mwenye kukosa na akose. Unapoona vita mahali fulani, fahamu ya kwamba ni biashara kubwa inafanyika katika maeneo hayo. Unapoona watu wanamwagana damu, unapoona watu wanamwagana ubongo, unapoona watu wanapasuana vibaya mno, fahamu tu ya kwamba basi vita ni biashara pia. Vita ni biashara, watu wanapiga pesa nyingi sana kupitia vita. Amani hiyo pia hakuna upande basi wa mashariki mwa Afrika, pembeni kabisa kule Sudani ambapo watu wamekosa akili. Unajiuliza Sudani wanapigania nini? Unajiuliza Sudani wanapigania nini? Sababu wanazidi tu kupanda karma, karma ya kuuana, na Wasudani hawataacha kuuana kwa sababu wameshapanda karma ya kuuana wao kwa wao kipindi kirefu. Tatizo kubwa ni maslahi basi ya madaraka, ni maslahi basi ya mamlaka. Watu wanatafuta mamlaka kwa nguvu. Watu wanatafuta mamlaka kwa nguvu, na watu pia wanatafuta madaraka kwa nguvu. Yani haijalishi wanamwaga damu ya watu, haijalishi wanaua watoto, hawajalishi wanafanya kazi, lakini watu wanatafuta mamlaka na madaraka. Ubinafsi ndio umesababisha asilimia kubwa Afrika isisonge mbele, ubinafsi na kushindwa kutumia akili zao vizuri. Lakini sawa kwamba Afrika hii bado ni nchi ambayo inaendeshwa na vibaraka, vibaraka wa magharibi, vibaraka wa China, vibaraka wa Umoja wa Ulaya na vibaraka wa Marekani. Kwa hiyo usahau tu ya kwamba mashariki mwa Afrika huko Sudani huko nako bado ni kindumbwe ndumbwe chalia, mwenye kupata na apate na mwenye kukosa na akose. Vijiji kwa vijiji wanamalizana wao kwa wao. Ukishindwa kutumia akili zako vizuri, basi mtaishia tu, au anguko lako basi itakuwa mlangoni kwako. Ukishindwa kutumia akili zako kisawasawa, kisawasawa inavyotakiwa, basi anguko lako basi litakuwa mlangoni kwako. Sasa ukiachana na hayo ambayo yanaendelea huko mashariki mwa Afrika, mashariki mwa Kongo, lakini amani hiyo pia hakuna upande mwa Urusi na Ukraine. Bado Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, na ni mbishi Zelensky, ni mbishi haswa. Na utakumbuka pia taifa la Ukraine limepanda katika viwango vya ubora wa kijeshi duniani. Katika mataifa yenye uwezo mkubwa wa kijeshi duniani basi Ukraine ipo. Nadhani utashangaa na utabiki. Ukraine ipo na wako nafasi kubwa sana kijeshi duniani mpaka hivi ninavyozungumza. Utakumbuka serikali ya Ukraine ambayo iko chini ya Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara kwa maslahi mapana ya watu wa magharibi, kwa maslahi mapana pia ya taifa lake. Bado vita vinaendelea kule, ni mpekeche mpekeche kule, ni mukide mukide kule, mambo ni yente yente, nikimaanisha kwamba mambo bado ni magumu pande zote mbili, sio tu kwa Vladimir, kwa Zelensky, hata Urusi pia mambo kwake ni magumu. Mabomu, drones mbalimbali. Sasa kule ndiko ambako kuna kusikia vita vya drones vinapigwa. Basi ni upande wa Ukraine na Urusi, vita vya drones vinapigwa upande wa Ukraine na Urusi. Lakini usawa kwamba ni mwezi sasa wa tatu tangu Volodymyr Zelensky aweze kuvamia jimbo la Kursk, na wengi waliamini ya kwamba kwa uwezo mkubwa wa Urusi ambao nao wa kijeshi, basi ifahamike tu ya kwamba Zelensky hatatoboa, hataweza kuchukua hata wiki moja ndani ya mkoa wa Kursk. Lakini hivi ninavyozungumza bado Zelensky yupo ndani ya Kursk, japo kipigo kinaendelea ambacho ni kipigo kile kile, kipigo cha mbwa koko, bado kinaendelea, lakini Zelensky bado anapambana. Huko nako amani hakuna, lakini usahau pia kwamba lengo kubwa la magharibi dhidi ya Urusi ni kuendelea na Vladimir Putin mdogo mdogo, lakini usahau ya kwamba Putin yeye anasonga mbele.
Huku Zelensky akiwa anasonga ugali. Putin anasonga mbele huku Zelensky yeye akiwa anasonga ugali, likimaanisha kwamba Vladimir Putin ana mafanikio makubwa sana. Lengo kubwa la Putin ni kukamilisha tu ukombozi wa Donbass, ni kukamilisha tu ukombozi wa Donbass. Donbass manake ni mkaa ya mawe. Kwa lugha nyepesi unaposikia Donbass ni ukanda ambao kwa asilimia kubwa basi unatawaliwa ama una utajiri mkubwa wa makaa ya mawe. Ni majimbo mawili. Donbass ni muunganiko wa majimbo mawili makubwa. Donetsk People's Republic na pia Luhansk People's Republic, majimbo ambayo yatangaza kujitenga tangu mwaka 2014, 15, 16 mpaka 17, ambayo kujitenga kwa huko basi yakaungwa mkono na Urusi, kwamba majimbo ambayo kwa asilimia kubwa wanaoishi kule ni Warusi ambao kwa asilimia kubwa wanaongea Kirusi, ambao asili yao ni Urusi, ambao wamekuwa basi chini ya kutawaliwa haya mateso na serikali ya Ukraine. Itamaanisha kwamba Vladimir Putin amekuwa akilalamikia Ukraine kwa kipindi kirefu ya kwamba Ukraine imekuwa ikiua watu wenye asili ya Urusi na kuwanyanyasa na kuwakandamiza kwa kipindi kirefu, na mpaka mwisho wa siku ni kwamba Ukraine ilifanikiwa kuua watu wenye asili ya Urusi karibia 10,000 mpaka mwaka 2022, siku ambayo Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB aka kiboko ya mashoga, kiboko ya manyang'au, mbishi huyu, nazungumzia Vladimir Putin ndio kiongozi pekee ambaye amekaa madarakani muda mrefu zaidi, ama kiongozi pekee ambaye amewahi kuongoza Urusi kwa kipindi kirefu zaidi, mwaka wa 25 sasa tangu Vladimir Putin aingie madarakani. Nazungumzia mwaka 1999 mpaka sasa hivi mwamba yuko bado madarakani. Utamwambia nini? Huyo ndo Vladimir Putin aka mfua vyuma. Sasa Vladimir Putin amekuwa na mafanikio makubwa katika harakati zake za kuweza kukamilisha ukombozi wa Donbass. Kwa maana kwamba asilimia karibia 25 sasa sehemu ya Ukraine iko chini ya Vladimir Putin. Amechukua mji wa jimbo la Peterchek, amechukua mji wa Peterchek, amechukua mji wa Nyoko, amechukua pia mji unaofahamika kama Avdiivka, amechukua mji unaofahamika kama Krink, amechukua mji unaofahamika miji mbalimbali tu ameweza kuikomboa na kuichukua. Mji wa mwisho ambao ameichukua ni mji wa Gleda ndani ya Ukraine. Huyo ndo Vladimir Putin. Vyombo vya magharibi sasa hivi vimehamia Mashariki ya Kati ambako huko ni kimbembe, ngulu mbembe. Chama cha Mwenyezi Mungu, nazungumzia Hezbollah ama kikundi cha Mwenyezi Mungu, bado hawajakoma bado, na bado wanasema haitoshi, bado hawajasema na watasema tu, kwa sababu wamesema wao mbali na kwamba Israeli imeua viongozi wake wote na inaendelea kuua mpaka sasa hivi. Israeli imeua karibia watu 10,000 ndani ya Lebanon, lakini bado vita vinaendelea. Watu wamechoka kuishi, watu wamechoka kuishi. Sasa nikusomee kwa uchache kwa kile ambacho Irani imejibiwa vibaya, lakini pia vile vile haya Ayatollah Khamenei amesema ya kwamba adui bado ni mjinga, adui bado ni mpumbavu, lazima watalipa kisasi. Serikali ya Marekani imemuomba kabisa Irani asilipize kisasi ili kubalance story. Wamesema hapana, hawawezi kuacha mambo yao yaende hivi hivi, lazima atalipwa kisasi. Sasa hivi Myahudi ana jeuri na Myahudi ana kiburi na Myahudi ni mbishi. Ukisikia watu wenye roho mbaya, fahamu kwamba Myahudi ana roho mbaya zaidi. Makundi mbalimbali Mashariki ya Kati wana roho mbaya na ni wabishi kweli. Afahamu ya kwamba Myahudi ana roho mbaya zaidi, mtu ambaye anaweza kafyeka watoto 16,000 ndani ya Gaza, watoto 16,000 amewafyekelea mbali. Ameua watu 186,000 kwa ujumla, na bado anaendelea kuua na hakuna mtu aliyeweza kuingilia kati. Sio umoja wa kimataifa, sio mashirika ya haki za binadamu, sio mataifa, hakuna mtu aliyeingilia kati. Bado vita vinaendelea na Myahudi anaendelea kuua mpaka vinavyozungumza. Anaua mpaka wafanyakazi wa UN, wafanyakazi wa UN walinda amani, Myahudi anaua sababu akisema jamani ondokeni sehemu hii tunashambulia, ukagoma goma, ukasema wewe huwezi kuondoka hapa, ni nyumbani kwetu, hatuwezi kuondoka bwana. Jamani, ile eneo lote la kusini mwa Lebanon, jamani ondokeni, sababu hapo tunakuja kupiga hapo, tunakuja kukiwasha hapo, tunakuja kukiwasha katika eneo, jamani ondokeni. Ah bana, hatuwezi kuondoka hapa, ni nyumbani kwetu. Myahudi yeye hata angalia hilo, anapiga makombora kwenye vichwa vya watu. Ukisikia shetani namba moja duniani, mbishi na muuaji, basi ni Myahudi. Myahudi ni muuaji kweli kweli na ana utani, ni mfagiaji kweli kweli na ana utani. Sasa Nikikusomea tu kwa taarifa kwa uchache kwa kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, na wako watu wamefika mbali zaidi, wanamfananisha basi Benjamin Netanyahu kama ni Mungu wao. Wako watu wamefika mbali kabisa wanamfananisha Benjamin Netanyahu kama vile ni Mungu wao. Sasa kifupi ni kwamba wengine wanasema hapana, anakuwaje Mungu Netanyahu? Wale ni Mungu wa vita, maana binadamu amekuwa akijiita Mungu kwa kipindi kirefu sana, labda ni Mungu wa vita. Wengine wamekuwa wakimfananisha Benjamin Netanyahu kama ni mkombozi wao. Utakumbuka Wakristo wote duniani wamekuwa wakimsupport na kumuunga mkono basi Benjamin Netanyahu, na Waislamu pia wanasema wao Waislamu wote duniani wanaishi ni kama ndugu, na pia wamekuwa wakisupport na kuunga mkono basi kile ambacho inafanywa na serikali ya Iran. Lakini bado unapoona vita, fahamu kwamba vita ni biashara. Wanaohusika na uuzaji wa mafuta wanapiga hela, wanaohusika na uuzaji wa chakula wanapiga hela, wanaohusika na uuzaji wa silaha wanapiga hela, wanaohusika na uuzaji wa madawa wanapiga hela, wanaohusika na vitu mbalimbali wanapiga hela. Vita ni biashara pia kama biashara zingine, isipokuwa vita vyenyewe vina uhusiano mkubwa wa umwagaji damu za watu wasiokuwa na hatia, lakini katika umwagaji damu huo huo wako watu wanapiga hela kupitia vita. Hakuna kitu ambacho hakina faida katika dunia ya sasa. Maelezo ambayo ametoa mwamba mmoja anayejiita kama Myahudi ama mtume wa Benjamin Netanyahu. Myahudi huyu yeye yupo kwenye kundi babu wa kivita, anasema yeye ni mtumishi wa Benjamin Netanyahu na anamfananisha Netanyahu na Mungu. Sasa Netanyahu ndio Mungu wa Mashariki ya Kati na huyu ni mfuasi kindakindaki wa taifa la Mwenyezi Mungu, na anawachukia sana sana wale wote ambao basi wako tofauti na taifa la Mwenyezi Mungu, na anawatakia kifo wote ambao wamekuwa wakienda kinyume na taifa la Mwenyezi Mungu. Kuna maelezo ametoa kuthibitisha kile ambacho kuthibitisha na to justify and to testify mashambulizi ambayo ameyafanya Myahudi katika taifa la Iran. Anasema maelezo zaidi kuhusu shambulio la Israeli dhidi ya Iran kupitia droni Akadoshi. Ikiwa hutaki kusoma, huu ndio mtasari. Ikiwa hutaki ama unataka, lakini huu ndio ukweli wa kile ambacho serikali ya Israel imekifanya dhidi ya taifa la Waajemi. Tulipiga hatua kali na serikali ya Iran iko kwenye shida sana. Anazungumza huyu anayejiita Myahudi ama anajiita mtumishi wa Benjamin Netanyahu, ambapo yeye anamuona Netanyahu kama ni Mungu. Watu hapana, wewe unamkufuru Mwenyezi Mungu na vitu vina. Wakati mwingine anaendaga mbali zaidi, anajiita yeye mwenyewe pia kuwa ni Mwenyezi Mungu. Vile vile mimi kwangu sina tatizo na hilo, kwa sababu watu wamekuwa wakijipa vyeo na vyeo vya Mwenyezi Mungu kwa kipindi kirefu. Watu wamekuwa wakiabudiana wao kwa wao kwa kipindi kirefu. Anasema hili ilikuwa ni shambulio muhimu sana, licha ya kile ambacho Wairani au vyombo vya habari wangetaka kuamini wewe. Sasa kwa maelezo tu, cha kwanza mgomo huo, unaposema mgomo amesha mashambulizi. Cha kwanza mashambulizi hayo uliharibu uwezo wote wa kimkakati wa ulinzi wa anga wa Irani. Maanake uwezo wote wa kimkakati, mfumo wote wa ulinzi wa Irani uliharibiwa vibaya. Uliharibiwa vibaya. Hii inajumuisha betri zote za masafa marefu za makombora kutoka ardhini hadi angani. Irani ilikuwa na aina mbili kama za S_300. S_300 hii ni mifumo ya ulinzi bora kabisa kutoka taifa la Urusi. Urusi ndio amekuwa akitengeneza mifumo ya ulinzi ya S_300. Mifumo hii ilipigika na ilichapika vibaya, ambayo ipo huko. Ukumbuka Urusi alimuuzia Iran mifumo hii ya ulinzi ya S_300 na S_400, moja mifumo ambayo Urusi ameiuzia Iran ili iweze kupambana na maadui zake. Betri zote ziliharibiwa pamoja na rada za kutambua makombora masafa marefu pia ziliharibiwa. Kimsingi Irani sasa imesalia tu na betri za masafa mafupi za ulinzi wa anga za modeli za ndani za Irani. Yaani kwamba mifumo ya ulinzi ambayo imebaki ndani ya Irani ni mifumo ya ulinzi ya masafa mafupi tu. Kwa maana yake kwamba Israel imeweza kupiga kuiponda ponda mifumo ya ulinzi ya Irani kutoka Urusi. Imeshambuliwa vibaya. Sasa mifumo iliyobaki ya ulinzi ndani ya Irani mpaka sasa ni mifumo ya ulinzi ya masafa mafupi tu, ya masafa marefu yote ilipondwa pondwa vibaya na mashambulizi ambayo alifanya basi Israeli, taifa la Mwenyezi Mungu kama vile wengi mnavyofahamu. Taarifa ambazo zimethibitishwa na serikali ya Irani wenyewe kwamba wamekufa wanajeshi wanne. Taarifa za mwanzo zisema wamekufa wanajeshi wawili. Taarifa sasa hivi wamekufa wanajeshi wanne na kambi mbalimbali zimepata kuharibiwa. Hii kutokana na mashambulizi aliyofanya Myahudi wa michongo mbishi wa Mashariki ya Kati aka Shetani. Ukisikia Shetani Mashariki ya Kati basi ni Myahudi, ni Shetani kweli kweli, anapasua kweli kweli. Huyo ndio shetani wao. Mwisho wa siku ni kwamba bado mambo ni magumu, na mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagaze nitaendelea basi kukuchambulia kile ambacho kimetokea Mashariki ya Kati. Wako watu wanasema hapana, mashambulizi ya Israeli dhidi ya Irani yalikuwa ni kama baruti vile.